Kwa siku ya leo tunaangalia mfululizo wa vita ya Palestina na wa Israel, lakini kwa siku ya leo ni sehemu ya tatu, tukaangalie kipigo ambacho walikipata wa Palestina, Syria, Jordan na hata wale waliokuwa wakiwasapoti. Nasser aliendelea na vitisho akiitaka Israeli kuingia vitani, akidai kuwa hawatasikiliza shauri lolote la masikilizano, kwani wao wako vitani na Israeli tangu mwaka 1948. Aliongeza kusema kuwa majeshi ya Misri, Jordan, Syria na Lebanon yametulia mipakani mwa Israeli na nyuma yao yapo majeshi ya Iraq, Algeria, Kuwait, Sudan, Saudi Arabia na ulimwengu wote wa Kiarabu. Alijigamba zaidi kwa kusema kwa tendo hili dunia yote itastaajabia na kujua kuwa Waarabu wapo wamejitatiti kwa vita. Rais wa Iraq Abdul Rahman Aref alisema uwepo wa taifa la Israel ni kosa ambalo ni lazima lirekebishwe. Huu ni wakati wa kufuta aibu ambayo tumekuwa nayo tangu 1948 na lengo letu ni kuifuta Israel kwenye ramani. Iraq ilipeleka majeshi yake Juni 4 kujiunga na Misri, Jordan na Syria, lakini majeshi ya Kiarabu yanayokadiriwa kuwa askari 465,000 zaidi ya vifaru 2800 na ndege 800 vilizunguka Israel. Kipindi hicho Israel ilikuwa kwenye hali ya tahadhari kwa wiki tatu. Muda huo iliutumia kuingiza silaha toka mataifa ya Magharibi, Marekani, Ufaransa na Uingereza, silaha zilizoshushwa katika mji wenye bandari wa Haifa. Israeli kwa kuwafahamu adui zake walivyo, waliwafanyia kamchezo ka hadaa. Kwanza ilifungua mpaka wake wa Misri ili kuruhusu wapelelezi wa Misri kuingia na kutoka. Pili, operesheni ya kuhamisha silaha zilizowasili katika mji wa Haifa wakazipeleka Guba ya Akaba, eneo lenye pori na miamba, wakati wa mchana na kuzirudisha Haifa usiku kwenye mahandaki. Yani ilikuwa ni katika kuwachenga katika mchezo kahadaa, wanachukua zana zote za vita ambazo wamezichukua kwa ajili ya kupigana vita, wao wakawa wanazipeleka katika milima kuzificha mchana kweupe, wakati wapelelezi wa Misri wakiwa wapo ndani ya taifa hilo kwa ajili ya kuweza kuchukua taarifa ambazo ni feki, lakini wao walikuwa wanachukua silaha hizo wanazirudisha nyuma usiku na kuziweka kwenye mahandaki. Jambo jingine lililowasaidia Israeli ni hadaa iliyofanywa Waarabu walipotangaza vita na kuitisha Israeli, iliwaita makamanda wote waliokuwa likizo kurudi kazini na mawaziri waliokuwa ziarani kurudi mara moja, jambo lililofanywa na Misri pia. Jambo jingine lililowasaidia Israeli ni hadaa iliyofanywa Waarabu walipotangaza vita na kuitisha Israeli, iliwaita makamanda wote waliokuwa likizo kurudi kazini na mawaziri waliokuwa ziarani kurudi mara moja, jambo lililofanywa na Misri pia hivyo hivyo. Lakini baada ya wiki hizo tatu za maandalizi ya nguvu, Israel ikatangaza kuwa makamanda waliokuwa likizo waendelee na likizo zao. Inaonyesha Waarabu walikuwa wanawatisha tu, hawakutaka kuwa na vita. Kipindi hicho Marekani ilijaribu kuzuia vita kwa kuishauri Misri kusitisha mpango wa vita, lakini haikuwezekana kumshauri rais wa Misri Gamal Abdel, hali iliyofanya rais wa Marekani Johnson kuonya kuwa Israel haitakuwa pekee vitani, labda ikitaka kuwa hivyo. Juni tarehe 5 mwaka 1967, waziri mkuu wa Israel Levi Eshkol aliamuru kuishambulia Misri hapo Israel ilipokuwa peke yake, lakini yenye makamanda waliojizatiti kwa mkakati maalum. Jeshi lote la anga la Israel, ukiacha ndege 12 tu zilizoachwa kulinda anga la Israel, majira ya saa 1:14 asubuhi, saa 1 asubuhi walipiga mabomu viwanja vyote vya ndege za kivita vya Misri, wakati marubani wa Misri wa ndege hizo wakiwa wanapata chai au kifungua kinywa kwa asubuhi ya siku hiyo. Ndani ya masaa mawili ndege 300 za Misri zilikuwa zimeshapigwa mabomu na kuharibiwa kabisa. Masaa machache baadaye ndege za Israeli zilishambulia majeshi ya anga ya Jordan na Syria na kiwanja kimoja cha Iraq. Jioni ya siku ya kwanza ya vita, ndege zote za Misri na Jordan na nusu ya ndege za Syria zilikuwa zimeharibiwa zikiwa viwanjani. Ujanja wa kuzipiga zikiwa kwenye anga kabla hazijaruka ulitumika na kuisaidia nchi hiyo ya Israeli. Baada ya hapo, Misri iliyokuwa na nguvu za kijeshi na jeshi kubwa la ardhi lenye vifaa na magari ya vita ilianza matayarisho ya kuyavusha kwenye mfereji wa Suez. Ikafaulu kuvusha wanajeshi au maaskari wanaofikia 20,000 hadi peninsula ya Sinai ambayo ni huko Israel. Israel ikiwa inaangalia mwenendo wote wa majeshi wa Misri, iliacha operesheni hiyo ifanyike, uvushaji askari na silaha kuelekea Sinai, na kisha ikatuma ndege zake kuvunja madaraja ya Suez na kuhakikisha hakuna msaada wa kijeshi wala chakula utakaovuka kusaidia kikosi kilichokwisha kuvuka, maana yake ambacho tayari kishaingia kwenye anga za Israel. Kisha vilianza vita vya ardhi ambapo mapigano makubwa. Kisha vilianza vita vya ardhi ambapo mapigano makubwa ya kihistoria ya kifaru yalitokea baina ya majeshi ya Misri na Israeli katika jangwa la Sinai. Baada ya Jordan kushambuliwa, Wapalestina wapatao 325,000 walioishi ukingo wa magharibi wa mto Jordan walilazimika kukimbia na kwenda nchi ya Jordan kuepuka vita. Kikosi kidogo cha mashujaa wa Israeli kiliwekwa kuzuia majeshi ya Syria wakati vita vikiwa vikiendelea baina ya Israeli na Misri na Jordan, hadi walipoona wamedhoofisha majeshi hayo, ndipo kikosi kizima cha jeshi la anga kiliposhambulia ngome ya Syria kwenye milima ya Golan Juni 9, baada ya siku mbili za mashambulizi ya nguvu au kinachoitwa heavy bombardment, walifaulu kupenya safu ya Syria. Baada ya siku 6 za mapigano, Israeli ilikuwa na uwezo wa kuingia Cairo, Damascus na Amman bila kizuizi chochote kutoka kwa Misri wala Jordan. Wakati huo, lengo la kuiteka Sinai na miinuko ya Golan lilikuwa limefikiwa. Viongozi wa Israeli hawakuwa na nia ya kuipiga miji mikuu ya nchi hizo, jambo ambalo walikuwa na uwezo nalo. Zaidi ya hayo, Urusi ilikuwa imechanganyikiwa na mafanikio ya Israeli kuwapiga hao wa Misri, wa Jordan na Syria, ikawa inatishia kuingilia vita. Wakati huo, waziri wa mambo ya nje, Secretary of State kama wanavyomwita kwa lugha ya Kiingereza wa Marekani, Dean Rusk, alishauri Israel kukubali wito wa kusimamisha mapigano, na Israel ilikubali Juni 10 ilisimamisha mapigano.